Yes, kama wewe ni mpenzi ama mshabiki wa masuala mazima ya kimichezo, sehemu pekee ya kuweza kupata taarifa zote za kimichezo ni hapa Kamera ya Mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Hakikisha kwamba unabonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe, ili kila taarifa ambayo tunakuwekea basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuhabarika. Karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Bwana, hii ni kamera ya mwandishi ambayo inakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje mipaka ya Tanzania. Leo kamera yetu mwandishi imeweza kumulika huko kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club, ambapo hapa inakutana meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo. Huyu bwana si mwingine ni bwana Ahmed Ali, ambaye yeye bwana anasema kama sio mapinduzi hali ya Simba ingekuwa mbaya. Ingekuwaje mbaya na ni kwa nini amesema hivyo? Basi nisikilize na nitegee sikio lako kwa makini na kwa uzuri kabisa, niweze kuletea taarifa hii kiundani zaidi, kukuweza kufungulia kile ambacho ulikuwa ukifahamu wala kukitegemea, kile ambacho kimemsibu na yeye kuweza kusema maneno hayo. Sasa habari kamili ni kwamba uongozi wa Simba Sports umesema kocha wao Benchika ameonekana kufurahishwa na michuano ya Kombe la Mapinduzi, kwani imempa nafasi ya kujua mchezaji gani wa kubaki na wa kuondoka yeye mwenyewe bila kuambiwa na mtu. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Ahmed Ali amesema licha kutopata ubingwa, lakini kocha wao Benchika ameonekana kuyafurahia mashindano hayo, kwani ameshuhudia mwenyewe kwa macho yake viwango vya wachezaji wake wote, hivyo atafanya maamuzi yeye mwenyewe. Sasa nikimnukuu kile ambacho amekisema, anasema kwamba Benchika amesema amepata muda mrefu wa kuwaona wachezaji wake na hasa wale ambao wamekuwa hawapati namba kwenye kikosi cha kwanza. Ametuambia amemwona Luis Miquissone akirejea kwenye kiwango na pia amepata muda wa kumtazama Hussein Kazi akisema ni hazina. Lakini amesema kuna mchezaji ambao hajaridhika nao na atawaacha. Hii yote ni kwa sababu ya michuano ya Kombe la Mapinduzi, vinginevyo sijui ingekuwaje. Kwa hiyo kaeni mkao wa kujua tutakaoachana nao. Tayari mwalimu amewapa nafasi baadhi ya wachezaji na ameridhisha kuwa hawawezi kumsaidia kwenye safari yake huko mbeleni. Amesema hayo meneja wa habari na mawasiliano katika klabu ya Simba Sports Ahmed Ali, ambaye ndiyo amehitimisha kwa kusema hayo. Kwa hiyo ni kitu ambacho tukaona tuweze kufikishia na kuweza kufahamisha kwamba kwa mujibu wa maelezo ya meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba inaonyesha kwamba pamoja na kukosa ubingwa wa Kombe la Mapinduzi Cup na kuweza kuambulia milioni 70 kama mshindi wa pili, lakini faida mojawapo walioipata ni kuwa kocha Abdelhak Benchika ameweza kujua nani anafaa wapi na nani aweze kuachana naye. Sasa taarifa hii bwana, tukaona tuweze kufahamisha kama ulikufahamu kinachoendelea Msimbazi ni hicho hapo. Lakini nikukumbushe tu, ili kuweza kupata taarifa nyingi na nyinginezo nyingi kama hizi, basi bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi, endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.